Kwa jinsi tunavyofuatia vipindi vyetu vya neno la Mungu. Tuko hapa Mbweni, tuko Mbweni na tumekuwa tukirusha vipindi mbalimbali. Kanisa letu linapenda wageni na linapenda kuungana na sisi siku zote za ibada. Ibada yetu ni Jumatano saa 10 na nusu, Ijumaa saa 10 na nusu hadi saa 12, Jumapili saa 2 na nusu hadi saa 3 ni maombi, saa 3 hadi saa 4 kasorobo ni neno la Mungu, maswali na majibu. Saa 4 kasoro hadi saa 7 ni ibada kuu. Tunamwona Mungu sana kwa viwango vya juu sana. Nadhani wewe mwenyewe ni mdau, unaona Jumapili zetu, siku zetu za ibada na ibada zetu zile zinazokuja live. Wakati mwingine tunaamua tu kuto kuonyesha kila kitu, kwa sababu mambo mengine ni makubwa ya kimungu yanapita kawaida, mpaka sisi wenyewe tunamheshimu Mungu, tunaona acha Mungu afanye mwenyewe, na sisi tunapenda Mungu afanye ndani yako mahali hapo ulipo. Unaowasikia ni waimbaji wa kanisa la FPCT Mbweni. Waimbaji hawa ni Bethlehemu ambao wako kila wakati kuimba, wanamtukuza Mungu mahali hapa. Ukija utawakuta wakiimba nyimbo hizo na nyimbo nyingine nyingi za utukufu wa Mungu. Mungu amewapandisha viwango. Ndani yake kuna wanasifa wazuri, kuna wanapraise wazuri humo humo ndani yake, lakini Mungu amewainua. Hii kwaya ilianza 2008 ikarekodi 2013. Waweza kusikiza nyimbo zenyewe utafikiri za leo leo, lakini tunazo kwa muda mrefu. Mungu amekuwa akiwatumia hapa na pale katika nchi yetu na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla, katika mikutano, makongamano na semina. Ninakukaribisha sasa uweze kufika hapa Mbweni. Mahali tulipo panaitwa Ubungo. Mbweni Teta Ubungo. Sio Ubungo ile ya mjini, ni Ubungo ya Mbweni, kata ya Mbweni, wilaya ya Kawe, wilaya ya Kinondoni, tarafa ya Kawe, mkoa wa Dar es Salaam. Tupo mahali pazuri na mahali sahihi, na ufikaji wetu ni rahisi sana. Ukitokea Makumbusho, kuna magari ya Makumbusho Mbweni. Shuka kituo kinaitwa Ubungo. Shuka kituo kinaitwa Ubungo njia nne. Utatembea mita 200 utaona bango la kanisa linalokuelekeza kanisa lilipo, na shamra shamra na mandhari mazuri ya kanisa yalipo, miti miti na miwa mingi sana na ndizi, utakuta vipo vyote, ni mandhari mazuri ya kanisa. Na ukitokea Ubungo mawasiliano, panda magari ya Ubungo Mbweni, utapata usafiri. Ukipanda magari hayo utakuja mpaka Ubungo Mbweni Teta. Pale Ubungo unaweza kutembea au boda boda, chukulia Magengeni, Boko Magengeni. Na hasa ukifika, ukipanda magari mengine ambayo siyo ya maeneo mawili ya Makumbusho na ya Ubungo, ukitokea Tegeta, panda gari lolote, shuka Magengeni. Magengeni njia panda Mbweni, pale kuna magari ya daladala yanayokuja pale yanaenda Mbweni mwisho. Siende Mbweni mwisho, shuka Ubungo au omba wakushushe kwenye bango la kanisa. Ukitateremka mkono wa kushoto kama unaelekea Mbweni, na utafika, utakuwa umefika. Lakini pia kuna namba zetu za simu ni 0712 057 682. Namba zetu za simu 0712 057 682. Lakini pia tuna namba nyingine ya Voda 0752 58 36 14, na tunapatikana live Facebook kila mara na YouTube tunapatikana kwa jina hili Wilson Buda, Wilson Buda YouTube. Facebook tunapatikana kwa FPCT Mgwenteta. Kwa hiyo ni rahisi sana. Karibu sana, tutafurahi tukikuona. Karibu sana. Wengi wameshafika sasa, na jana nilikuwa nao timu kubwa, wiki iliyopita nilikuwa na timu kubwa pia. Watu mbalimbali wamekuja, wanatamani sana kuniona uso kwa uso na kumwona Yesu akiwahudumia. Ibada zetu za mchaka mchaka, za mchaka mchaka. Mungu ametujalia vipawa na vipaji vyote vipo hapa kanisani. Utakutana na ibada zetu za moto, Kristo akiwa ametamalaki katika kanisa lake. Kwa unakaribishwa sana. Ukifika tu utashangaa. Mungu ametuinua, na wewe Mungu akuinue uwe miongoni mwa watu walioko hapa. Na wagonjwa na wenye shida mbalimbali wanapata msaada kila dakika na kila saa na kila siku. Tuna watumishi wa kutosha hapa kanisani ambao wamejitolea kufanya kazi hiyo. Mungu akubariki sana. Tunao wasaidizi wazuri ambao Mungu amewaweka kuweza kusaidiana nasi. Kwa hiyo sasa, karibu tuendelee kujifunza juu ya Yesu Kristo. Ninakukaribisha sasa. Baada ya hayo, karibu sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, ninakushukuru kwa kipindi hiki. Bariki mtazamaji na msikilizaji mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, namweka mikononi mwako msikilizaji na mtazamaji wetu wa redio hii, wa televisheni hii, wetu wa mtandao huu, katika jina la Yesu Kristo mbariki na umwinue. Neno lako limwinue na limuongoze katika kweli yote, abadilike katika moyo na maisha yake yote, katika jina la Yesu Mwokozi wetu naomba na kushukuru,